Kusafisha njia, hatua mbili nyuma, songa.
Asante. Wakati huo naona watu tumetulia. Karibu sana mgeni rasmi. Karibu sana mgeni rasmi akiwa anaongozana na kamati yake. Karibuni sana, piga makofi kwa mgeni rasmi, piga makofi. Mpungie na mkono namna hiyo. Safi kabisa. Tukiwa tunakaa kwa utulivu, mgeni rasmi anasalimia pale, anasalimiana. Ndio. Afisa elimu kata anamsemesha kidogo, kusaidia katika shughuli zake mbalimbali.
Kula moto hapana.
Aya, mgeni rasmi inabidi ale kidogo. Sawa kabisa.
Kutia mdomoni?
Abdalla, naomba uchukue kidogo keki ili na mgeni rasmi aweze kula kidogo, angalau hata kidogo.
Eh? Aza niletee moto nile.
Mbakishieni jamani, kula mbakishie mama wewe. Makofi na vigelegele. Kula akikataa tu, asante sana, amekula kwa niaba yake.
Na mimi mwenyewe ninayeongea ndiye mkuu wa shule, kwa jina naitwa Juma Laito. Sasa kabla sijamkaribisha afisa elimu kata ili aweze kukaribisha, ningependa kusema maneno machache. Asma Foundation mwaka jana walitembelea mahali hapa na waliweza kukutana na vijana wetu wa kike kwa wavulana, na walitoa elimu kwa ajili ya usalama wa wanafunzi wetu wa kike. Bila pedi mtoto wa kike hawezi kuwa salama. Sasa natanguliza shukrani zangu za pekee kwa ajili ya kwenda kwa mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation kwamba baada ya kuwapa training vijana wetu na hatimaye wawakumbuka kwamba watutembelee tena katika shule hii ya Mzimuni Sekondari ili waweze kutoa pedi kama ambavyo zoezi hili limekwisha kuanza na watoto wetu wameshapata pedi ambazo zitawasaidia kwa mwaka mzima huu tunaomalizia mwaka. Zipo za kutosha, watazitumia kumalizia mwaka huu.
Wanafunzi oye!
Oi.
Basi ngoja nianze tena. Kina kaka mpo? Kina kaka mpo? Kina dada je, mpo? Wanafunzi oye! Walimu oye! Walimu oye! Mgeni rasmi oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Ndugu mgeni rasmi Bi Khadija, mwalimu mkuu, afisa wa elimu pamoja na walimu wote shuleni na wanafunzi wetu, timu yangu ya Asma Mwinyi Foundation pamoja na waandishi wa habari wote. Habari za asubuhi au ni mchana tayari, habari za mchana. Mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana kwanza mgeni rasmi kuweza kukinga ile time yake leo kuja kujumuika na sisi katika hii zoezi letu la kugawa taulo za kike katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Sisi jambo letu hili sio mara yetu ya kwanza leo kufanya, na hapa hasa shuleni yetu hii. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza leo, lakini tulianza Zanzibar ambayo ni Unguja na Pemba. Tulipokwenda kule tuliwapatia wanafunzi 20,000. Kila mwanafunzi na yeye tulimpatia kama tulivyowapatia leo hapa, kila mwanafunzi alipata paketi 6. Na katika paketi yetu hii 6, humu ndani moja ziko 10. Pia mgeni rasmi, naomba nikufahamishe kuwa hizi pedi za leo ambazo tunazitoa hapa, hii ni chapa yetu Asma Mwinyi Foundation. Na hii chapa yetu sisi tumeita Stara. Katika kuita Stara ni kutokana na ile kampeni yetu Ambayo huwa tunaiita nistiri nisifedheheke. Kwa hiyo pia kwamba naomba tukumbushane kwamba tuko katika wiki ya maadhimisho ya Kiswahili duniani, na katika sisi Asma Mwinyi Foundation kuthamini na kujua umuhimu wa lugha yetu, basi hizi pedi zetu ambazo tulizopatia leo na tulizozitoa siku zote hizo mpaka tunafika siku ya leo, hizi zote zimeandikwa kwa Kiswahili. Tumeziandika kwa Kiswahili sio tu kuzienzi lugha yetu, lakini kutokana na kwamba wanafunzi wetu tunataka muelewe nini tunachowapa. Na pia ukiangalia, ukigeuza nyuma, naomba wanafunzi wangu hii pedi yenu naomba munyanyue hivi. Asante. Huku mbele naona imeandikwa star, si ndio? Naomba mgeuze nyuma. Ukigeuza nyuma unakuta kwamba kuna maandishi yameandikwa, na hayo si mengine, ni elimu, elimu ya hedhi salama. Huku tumeandika jinsi ya kutumia mpaka jinsi ya kutupa, wakati gani uvae, wakati gani utupe, na jinsi gani ya kujiweka msafi na salama. Hii kwa kawaida tunakuwa tunakuja mashuleni na huwa tunatoa hii elimu, na kama nyinyi wanafunzi wangu wapenzi hapa mnaelewa ili somo tulishawahi kuja kuwapa na tuliwapa na watoto wa kiume. Kwa kweli somo nishawahi kuwapeni, leo sitaliongea kwa kipana kwa sababu tayari mnalielewa na pia nimeliandika huko nyuma. Ila leo tu ni kwamba kuwapatia hizi taulo za kike, na pia kwamba sisi kama mnakumbuka nilivyokuja pia siku ambayo nilikuja mwaka jana, nilikuja kutokana na kwamba tulikuwa ndo tunafanya harambee ya kupata hizi taulo za kike. Ilikuwa ni kwamba tuliwekea mwaka jana kwamba tulikuwa tunataka kuwafikia watoto 6,000. Kila mwanafunzi tumpatie paketi 12 ili zimkidhi kwa mwaka mzima. Lakini sasa tulipofanya ile harambee, tulikuja hapa tukamwomba mwalimu, tukafanya kampeni yetu, tunamshukuru mwalimu, na ile kampeni yetu ilikwenda na ilizua matunda. Katika yale matunda yaliyozua ni kwamba ni mojawapo ndio hii hapa leo tumekuja. Tulitarget watoto 6,000, lakini matunda yake tumepata watoto 30,000. Na kila mwanafunzi
Piga makofi, makofi, makofi ya shangwe. Asante.
atapewa paketi 6. Ilikuwa tuwape 12, lakini kutokana na uhitaji uko mwingi, wanafunzi wako wengi, wengi wanahitaji. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwape paketi 6 6 ili tupate kuwafikia kwa wingi. Na tunashukuru mpaka hivi leo, mpaka hii kampeni yetu tukimaliza, basi tutakuwa tumewafikia watoto 30,000. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru wafadhili wetu, maana bila wao leo tusingeweza kuweko hapa, leo tusingeweza kuwafikia hawa wanafunzi ambao tayari tumeshawafikia 21,000 upande wa Zanzibar, na upande wa bara tutawafikia watoto 10,000. Na hawa sponsor wetu si wengine bali main sponsor ni PBZ na ni People's Bank of Zanzibar, na wanaofuatia wengine ambao waliotufadhili ni ZBC, Zura, ZPC, ZAA, ZIPA, ZRA, ZSSF, Test Me and Dessert, Poas Grill, Zanzibar TV Online, Glorious, CRB Bank, Yami Yami, Sanitary Pads, Dawa Mkononi Pharmacy, United Petroleum, Asas, Nice and Free Sanitary Pad, Master Ocean Cargo na Zanzibar Serena Hotel. Hao ndio walikuwa our main sponsors. Hivyo na shukuru wote, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu naye kutubariki jambo letu hili. Ilikuwa ni watoto 6,000, lakini hapana, tumewachukua sasa 30,000. Na tunazidi kumshukuru kwamba huko sehemu zote ambazo tumepita Tumekwenda, tumefanya kwa salama na jambo letu limekwisha na salama. Tunaamini kwamba hata siku hii ya leo pia tutalimaliza. Tumeanza kwa salama na tuna hakika tutalimaliza kwa salama. Kwa hapa naomba niishie, nimkaribishe mgeni rasmi naye aseme mawili matatu aliyoko nayo. Asanteni sana.
Makofi mengi sana.
Mzimuni oye! Watoto wa kiume oye! Watoto wa kike safi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo
Tumaini letu.
hamjambo. Iambatane na shikamoo tafadhali. Marahaba. Naitwa Hadija Ali Saidi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Jamani, Dar es Salaam ni mkoa, sawa? Ndio maana tunaita mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mie ni mwalimu kwa taaluma zaidi ya kuwa mwenyekiti. Ili tuongee vizuri, mimi nitatoka hapa katika hii meza, nitasogea kwa watoto wangu pale, tuongee vizuri ili tuweze kuelewana. Ameshagawa taulo za kike Unguja na Pemba 21,000 kwa watoto wa kike kama nyinyi. Alikuja hapa, nikushukuru sana mkuu wa shule kwa kushirikiana na mkurugenzi wa Asma Foundation. Mmefanya fundraising, mmepata, ilikuwa target watu 6,000, watoto 6,000, lakini leo fundraising hii inaweza kwenda kufaidisha watoto 30,000 kutokana na fundraising mlioifanya. Nia na madhumuni ni kutengeneza usawa, uelewa, lakini kulinda mtoto wa kike kujilinda na hedhi salama. Sisi tulipotoka miaka hiyo, hedhi ilikuwa siri. Ukibarehe mtoto wa kiume unamwambia babako, ukivunja ungo mtoto wa kike unamwambia mama yako. Sasa bahati mbaya ama nzuri, mara nyingi watoto wa kike wakivunja ungo inakuja na fedhea ndani yake, kama hampati elimu sahihi na elimu salama. Mara nyingi na hakika kuna wengi wamekutwa na hiyo hali wakiwa shuleni. Uongo? Wakiwa shuleni anakaa kwenye deski, anainuka, anajikuta amechafuka. Mtoto wa kiume akimuona anaona fedhea, na imepelekea wengine aidha kuacha shule, kukimbia, kwa sababu mtoto wa kiume ameona hedhi yake ambaye kiuhalisia ni jambo la siri lilikuwa linaonekana. Na ndio maana Asma Foundation na timu yake wanatoa elimu ya kuhakikisha mtoto wa kiume unaweza kumlinda dada yako mtoto wa kike ili atimize malengo yake, lakini pia pale atakapopata hedhi asione fedhea na aibu akakatisha masomo yake kwa sababu wewe umeiona hedhi ile. Matokeo yake mtoto wa kiume unakuwa wa kwanza kumlinda dada yako, rafiki yako, kuhakikisha afedheheki na anajitunza salama, si ndivyo? Sasa niseme zaidi ya swala zima la hedhi. Mtoto wa kike ukivunja ungo, na nyie wote mtasoma kwenye biolojia hapa, si ndivyo? Mabadiliko ya kimwili yanajitokeza, mambo ambayo ulikuwa haujawahi kuyapata unayapata, ikiwemo kupata hedhi yako kila mwezi, Wengine inaambatana labda na maumivu ya tumbo, wengine inaambatana na mabadiliko yako ya kimwili, maziwa yatajitokeza, body shape yako itabadilika, lakini pia tabia yako inatoka katika utoto na kwenda katika tabia ya ukomavu, si ndivyo? Lakini pia homoni zako za mwili zinabadilika, inakwenda unakuwa sasa mwanamke kamili. Niwaombe sana watoto wangu, na ndio hiki kilichonisogeza hapa mbele yenu. Mimi leo ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninakwenda hedhi kama ambavyo wewe mtoto wa kike uliokaa hapo unapopata hedhi kila mwezi. Lakini hedhi ile imenifanya niwe mama bora, na hedhi ile imenifanya niwe mwanamke kamili. Niwaombe mabadiliko yenu ya mwili yanayoambatana na kuvunja ungo kwenu, zaidi ya kuwa na hedhi salama, mjitunze watoto wangu, mjitunze, kwa sababu maisha yako yanaanza pale ambapo unapopata hedhi yako. Na sasa hivi tukiangalia, tukisema hedhi sio siri tena, tulipotoka mtoto wa kike alikuwa anatazamwa kama chombo cha starehe, anatazamwa kama ni chombo dhaifu, anatazamwa kama mtu ambaye hana malengo, hana dira, hana ndoto. Sasa hivi 2024, karne hii ya 21, mtoto wa kike ni kiongozi, mtoto wa kike ana ndoto za kutimiza, mtoto wa kike ni ana dhamana kubwa katika kuleta mabadiliko katika jamii yake, nafsi yake, familia yake. Niwaombe watoto wangu, mkawe vichwa na msiwe mikia, mkatumie mabadiliko yenu ya mwili kutimiza ndoto zenu za kuwa watu mbele ya watu. Mie leo nimesimama hapa, ninatamani nitoke mseme natamani kuwa kama Mama Samia, natamani kuwa kama mwenyekiti wa wazazi wa mkoa, ninatamani niwe kama dada Asma Mwinyi, niwe mwanamke makini, shupavu, mwenye heshima katika jamii inayomzunguka. Niwaombe watoto wangu, hedhi salama iambatane na mabadiliko yetu ya kitabia na kutimiza ndoto zenu. Mwende mkawe watoto wa kike viongozi, na sio watoto wa kike ambao watakatishwa ndoto zao kwa kupata mimba na kukatisha ndoto zenu. Tunaelewana? Niwaombe sana, hilo la kwanza. Lakini la pili, leo tumekuja hapa, Dada Asma amesema pedi ameziita jina ya star, akimaanisha ni stiri nisifedheheke. Nikisema ni stiri, semeni nisifedheheke. Ni stiri. Amewaletea stara ili msifedheheke. Msifedheheke katika hedhi zenu, lakini msifedheheke katika kukatisha ndoto zenu. Msifedheheke kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Asikwambie mtu mtoto wa kike hana ndoto, anapaswa kuwa mke na anapaswa kuwa kiongozi. Unapaswa kuwa mke, unapaswa kuwa mama, unapaswa kuwa kiongozi, unapaswa kuwa na taaluma ya kutimiza ndoto yako. Na ndoto inaanza tu pale ambapo utajitambua. Ni waombe watoto wangu mkajitambue. Mkafanye nini? Kauli mbiu ya mwaka huu naambiwa inasema bila ya hedhi salama hakuna kizazi. Mtoto wa kike unabeba ujauzito. Mungu ametupa nafasi kubwa sana ya sisi kuwa mama. Ameumba roho ndani ya miili yetu. Ukipata ujauzito, maana yake wewe ni mwanamke kamili. Niwaombe ujauzito uendane na wakati sahihi. Sasa hivi wewe ni mwanafunzi, timiza ndoto yako. Utakapofika wakati wa wewe kuwa mama, utabeba ujauzito ukijimwambafai kabisa kwamba mimi ni mama. Sasa hivi wewe ni mtoto wa kike mwanafunzi, timiza ndoto yako ili uje kuwa mama bora na uje kuwa kiongozi. Sawa sawa, mmenielewa?
Na nimesimama hapa kuongea na nyinyi kama watoto wangu, mnielewe, mkatimize ndoto, msikatishe ndoto zenu. Na niwaombe sana walimu wa Mzimuni, tuwasaidie watoto hawa wa kike kuja kuwa watu mbele za watu na waje kuwa na ndoto zilizokuwa timilifu. Sasa nigeuke kwa watoto wangu wa kike. Tunawaomba nyinyi msiwafedheheshe, lakini pia mimi nichukue fursa hii kuongea na nyinyi, na nyinyi msikubali kufedheheka. Msikubali kufedheheka. Mkawe watu, mkawe vichwa, msiwe mikia. Ulawiti unaoendelea katika jamii yetu, watoto wetu wa kiume ambao unabadilishwa na kuwa kinyume na maumbile yenu kwa sababu tu aidha ya tamaa, ama mtu kawadanganya, ama katika mazingira ambayo yapo. Niwaombe sana, awe baba, awe mjomba, awe jirani, awe mwalimu, usikubali. Mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume. Mna dhamana kubwa katika taifa hili linawategemea, mje kuwa baba, mje kuwa viongozi, mje kuwa watu katika watu. Takwimu zinaonyesha ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa kiume ni mkubwa sana, majumbani kwetu, mashuleni, mitaani. Nyie mkawe walinzi. Kila jamii inahitaji mlinzi, na mlinzi katika jamii zetu ni nyinyi watoto wetu wa kiume. Sisi tunatamani kesho na kesho kutwa tutakapokufa, nyinyi mje kutuzika, mwingie kwenye wanandani. Utakuwa mtoto wa kiume tu utakayeweza kufanya hivyo katika imani zetu. Nyie ndio ambao mnapaswa kuwa mababa, ili wale watoto wa kike na wa kiume mkikutana, mtuletee uzao uliokuwa bora katika taifa hili. Niwaombe watoto wangu wa kiume, mbaki kuwa wanaume. Narudia tena, watoto wangu wa kiume, mbaki kuwa wanaume. Walimu, niwaombe sana, takwimu zinaonyesha na zinatisha sana kwa watoto wetu wa kiume. Muwape malezi yaliyo bora, muwatazame, muwalinde. Mwalimu aliyekuwa bora ni mwalimu ambaye ni mwalimu rafiki. Mwalimu ndiyo mtu wa kwanza anayejua mabadiliko ya mtoto. Mwalimu akishirikiana vyema na mwanafunzi, tutapata kizazi kilichokuwa bora. Watoto wangu, mkawe vichwa, mkawe wanaume kwenye jamii hii, mkawe walinzi wetu na dada zenu wale. Msikubali kubadilika, na ukiguswa utoe taarifa katika vyombo husika. Kubali kusema uokolewe, usinyamaze ukaangamia. Kajilindeni ili muwe watu katika watu, na kesho na kesho kutwa mkakutane na Mungu na mitume yetu. Niwaombe sana sana, natumia fursa hii nikitoka maongezi yangu haya mkayaongee. Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, dhamana ya jumuiya yangu ni elimu, malezi, afya, utamaduni. Sasa utamaduni wa Mtanzania na utamaduni wa mtoto wa kiume ni mwanamume kuwa mwanamume na si vinginevyo. Narudia tena, utamaduni wa Mtanzania ni mtoto wa kiume kuwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike kuwa mtoto wa kike. Tusiende kupoteza utamaduni na utambulisho wetu kama Watanzania. Lakini pia jukumu langu kama mwenyekiti katika malezi, dhamana niliyopewa kikanuni kwa mujibu wa katiba wa Chama cha Mapinduzi ni kusimamia malezi. Ni jumuiya ya wazazi peke yake ndiyo yenye dhamana ya kikanuni kusimamia malezi ya watoto wetu. Na tukiongea malezi, siongelei watoto waliokuwepo juu. Sisi tunatazama malezi kutoka chini.
Saikolojia inasema mtoto wa miaka 2 mpaka 5 anapaswa kupewa malezi yaliyokuwa bora. Ukimfanya kitu chochote mtoto yule, atakapokuwa juu, tabia za utotoni zitarudi kwenye utu uzima wake. Na ndio maana tunasema hata kuna watu wazima wapuuzi wanazeeka, si ndivyo? Sasa nyie ni waombe mkasimame kwenye malezi ya imani ya dini zenu, msimame katika malezi mliyopewa bora shuleni na nyumbani, ili mzeeke mkiwa watu wazima werevu na sio watu wazima wajinga, kwa sababu hata wajinga wanazeeka, si ndivyo? Niwaombe sana, tumaini la taifa hili liko kwenu vijana, zaidi ya 60% mko nyinyi. Niwaombe mkalitengeneze taifa ambalo linaweza likasimama likalisema lina vijana, lina nguvu kazi ya taifa, na ni nyinyi tu. Mkawa mlio bora, mkafanye vizuri shuleni, mkakae na imani, mzingatie utamaduni wa Kitanzania ili muweze kujistiri nafsi zenu na kulistiri taifa hili. Mi baada ya kusema hayo, nitafurahi sana nikisikia watoto wa kiume wawili na nikisikia watoto wa kike wawili wakiniambia, mwenyekiti, tumekuelewa na wamenielewaje. Nitafurahi sana. Mzimuni oye!
Yes. Aha. Asante studio. Msemaji wa Asma Foundation na wale wanafunzi wa Mzimuni pale wakimuhaki CEO wa Asma Foundation wanamwambia kila la heri mama, miaka mingi kwako, tunakupenda, tunakujali, tunakuthamini sana. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Wanafunzi wa kike wanasema asante, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, kila la heri kwako.